Uhali gani mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu sasa katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kukupekulia Kurasa kwa hili. Wanaharakati wa masuala ya usawa wa kijinsia nchini Tanzania wameiomba serikali kuingilia kati na kuchukua hatua dhidi ya baadhi ya waajiri wenye tabia ya kuomba rushwa ngono kwa wanawake wanaokwenda kuomba kazi katika taasisi, mashirika au makampuni hapa nchini. Wakizungumza leo katika mjadala wa pamoja wa rushwa ya ngono ulioandaliwa na mtandao wa jinsia nchini Tanzania TGNP, wanaharakati hao wamesema rushwa ya ngono imeendelea kukua siku hadi siku, huku kukiwa hakuna hatua zinazochukuliwa za kudhibiti tatizo hilo.
Ajira isitumike kama chambo cha kumdhalilisha mwanamke, kwa kuwa haina kitu kinachosema kwamba mwanamke yuko chini ya mwanamume kiakili na kiutendaji. Kwa hiyo, kwa kuwa tumeridhia mikataba ya kimataifa ambayo inamlinda mwanamke, inalinda haki za mwanamke, basi tungependa serikali itumie rasilimali zake kuinua hali ya mwanamke badala ya kuendelea kunyamazia.
Watu wanaohusika na rushwa ngono wanakuwa ni wagumu kusema kutokana na mazingira yake na ushahidi wake unavyopatikana hadi kumtia mtu hatiani. Kwa imekuwa ni jambo linafichwa fichwa, lakini linaumiza na linadhalilisha na linakosesha maendeleo.
Kwa hiyo ni tendo ambalo hata Mungu analichukia. Kwa hiyo sisi nasi tunahitajika kuungana na Mungu kuichukia rushwa ya ngono, ambayo rushwa inamwathiri mtu kisaikolojia pale anapokuwa na kazi, alafu wewe bosi ukiwa umeshatembea naye, huyu mtu anakuwa afanyi kazi akiwa huru.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Watanzania wametakiwa kuendelea kudumisha amani ya nchi pamoja na kudumisha upendo na uvumilivu bila ya kujali tofauti zao za kiimani, kwani kwa kufanya hivyo kutaifanya Tanzania kuendelea kuwa mfano wa kuigwa na nchi nyingine zenye migogoro mbalimbali. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na kiongozi mkuu wa Waislamu dhehebu la Shia Ithna Asheri Tanzania, Sheikh Ahmed Jalala, katika maadhimisho ya kifo cha Mtume Muhammad, maadhimisho ambayo yaliambatana na matembezi ya amani kutoka Ilala Boma hadi viwanja vya Pipo vilivyopo Kigogo.
Mtume sallallahu alaihi wa ali kama vile alivyoenzi umoja, alienzi utulivu, alienzi maelewano, alienzi amani. Na ninaamini ya kwamba Tanzania leo hii inayo haja kubwa ya kuenzi utulivu, ya kuenzi amani, ya kuenzi mshikamano, watu kukaa pamoja, tofauti zetu za kifikra na kimitazamo zisitufanye tusiwe kitu kimoja.
Tumalizie kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Diwani wa kata ya Mchikichini katika manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam, Bwana Joseph Ngoa amesema vitendo vya udhalilishaji wanawake masokoni, ikiwemo kutolewa lugha chafu za matusi pamoja na kudhalilishwa kimwili kwa kushikwa bila ridhaa yake, havina budi kukomeshwa. Akizungumza katika uzinduzi wa kampeni ya kuzuia ukatili wa wanawake katika maeneo ya soko iliyofanyika katika soko la mitumba la Karume, Bwana Ngoi amesema kwa sasa wapo katika mkakati kabambe ambao utawashirikisha jeshi la polisi ili kuhakikisha wanakomesha vitendo hivyo.
Tumekuwa na wimbi la vijana waliokosa uadilifu ambao wanaanza kutumia vileo mapema kabisa asubuhi, na tumekuwa na migrants za wafanyabiashara ambao wanahama soko moja kwenda soko lingine. Kwa hiyo wanahamisha zile tabia za kwenye soko fulani kuzipeleka kwenye soko lingine. Sasa hilo ndio limekuwa tatizo kubwa kiasi ambacho hata wafanyabiashara wenyewe sasa hivi wanafeel ni kero, kiasi ambacho wateja wanaanza kukimbia kwenye baadhi ya masoko ikiwepo soko letu hili la Karume.
Tulifanya utafiti wa kwanza mwaka 2009, tukagundua kwamba katika masoko kuna ukatili kwa asilimia 96.7. Na ukatili huu ambao tuligundua masokoni ni ukatili wa kingono, ukatili wa lugha chafu na matusi, udhalilishaji, ukatili wa kiuchumi. Kwa hiyo vyote hivi ndio vilitupelekea tukawa na kufanya kazi katika masoko.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa imedhaminiwa na Tigo.
Love it, love it.